Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tufani Irma yaendelea kufyeka visiwa vya Caribbean na kuacha uharibifu mkubwa, huku waliosalia wakijiandaa kwa pigo lake. Kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu aponea chupuchupu baada ya kupigwa risasi mjini Dar es Salaam na watu wasiojulikana. Anapokea sasa matibabu ya dharura nchini Kenya. Kwa mpenzi fulani ni maneno matamu yanayokukumbusha enzi za kuwasiliana kupitia barua. Tutasikia wafungwa katika gereza la Kenya wanaendelea kutumia barua hizo.
Kuandika barua nikaona ati si kitu unafikiria dakika moja tu, ni kitu unapanga ndani yako kwa kichwa na kwa roho.
Na katika michezo, FIFA yaamuru Afrika Kusini na Senegal kurudia mechi yao ya kufuzu kombe la dunia, huku ikimtimua refa aliyeshawishi matokeo na kumpa marufuku ya maisha. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Juhudi za upelekaji wa misaada zimeanza ili kuwasaidia watu katika visiwa vya Caribbean waliokumbwa na tufani Irma. Ufaransa, Uholanzi na Uingereza wamepeleka misaada ikiwa ni pamoja na makundi ya uokoaji pamoja na maji safi katika himaya zao huko. Tufani Irma wakati huu inapitia kaskazini mwa Jamhuri ya Dominican. Hali ni mbaya katika visiwa hivyo kama anavyoeleza Chama Omar Matata.
Kisiwa cha Barbuda, nyumbani kwa watu 1600, kilikuwa kimojawapo kukumbwa na tufani Irma na kiliathiriwa vibaya. Inakisiwa asilimia 95 ya nyumba zimeharibiwa. Mlingoti wa mawasiliano uliharibiwa ukikitenga kisiwa hicho na nchi za nje. Waziri mkuu alisema kisiwa hicho hakikaliki.
What I saw was heart-wrenching, absolutely devastating.
Nilichokiona kilivunja moyo, kinaangamiza kabisa.
In fact, I believe that on a per capita basis, the extent of the destruction in Barbuda is unprecedented.
Kwa kweli ninaamini ukimwangalia kila mtu, kiwango cha uharibifu kisiwani Barbuda hakijawahi kutokea.
Mtoto wa umri wa miaka 2 aliuawa, wengi walibahatika kuepuka.
We had cars flying over our heads. We had containers, 40-foot containers flying left and right.
Magari yalipeperushwa juu ya vichwa vyetu. Tulikuwa na makontena yenye urefu wa futi 40 yalipeperushwa huku na huko.
And the story that you're getting from most of the residents here is that the eye of the storm came just in time.
Na habari unazopata kwa wakazi wengi hapa ni kuwa kimbunga hiki kilitokea wakati mwafaka.
Persons were literally tying themselves to their roofs with ropes.
Watu walijifungwa kwenye mapaa yao kwa kamba ili kujizuia kupeperushwa.
Last night was the most devastating experience I have had in my life, and I am almost 60.
Jana usiku nilihisi vibaya sana maishani mwangu na nakaribia miaka 60 sasa.
Me and my family of 7, including an infant of 2 months, had to shelter in a closet.
Mimi na familia ya watu 7 pamoja na mtoto mchanga wa miezi 2 tuliwajibika kujihifadhi chooni.
Na fikiria hofu ya kukabiliwa na tufani hili. Hiki ni kisiwa cha jirani Saint Martin kikikumbwa na pepo kali za kasi ya maili 185 kwa saa. Watu wasiopungua 8 waliuawa kisiwani Saint Martin na Saint Barthélemy. Wakuu wa serikali wanasema kisiwa hicho kimekuwa kifusi. Uwanja wa ndege na bandari viliharibiwa vibaya. Makontena makubwa yalirushwa kando kama mapaa ya kuti yaliyofumuliwa kwenye majengo na vifusi vilisambazwa kote. Boti zilizokuwa zimeegeshwa zililazwa ubavu, nusu zikiwa zimefunikwa na maji. Hili ni tufani Irma likionekana kwa satellite. Hivi sasa linaelekea kaskazini mashariki mwa Puerto Rico na linaweza kuikumba Florida kufikia mwishoni mwa wiki. Ni mojawapo ya matufani matatu katika bahari ya Atlantic. Kuna hofu hasa kwa tufani Jose likiwa nyuma karibu na tufani Irma likifuata njia yake. Maafisa wa serikali wanasema huku watu hawana mahali pa kukaa, eneo hilo la Caribbean haliwezi kuhimili tufani jingine tena. Kama tufani Jose litaelekea eneo hilo, basi watu huenda watawajibika kuhamishwa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi hapo bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Waziri Mkuu wa Hispania amekataa mipango ya Catalonia ya kutaka kura ya maoni kuhusu uhuru wao, akisema mipango hiyo sio halali, na alionya kwamba watu wa Catalonia wanatishia miaka 40 ya demokrasia. Mariano Rajoy alisema kwamba serikali itaiomba mahakama kutangaza kwamba kura hiyo ya maoni ni kinyume cha katiba, huku mwanasheria wa serikali akipendekeza kuwafungulia mashtaka ya jinai viongozi wa Catalonia. Maandamano yamefanyika kwa siku ya pili katika mji mkuu wa Togo, Lome. Watu hao wanampinga Rais Faure Gnassingbe ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005. Alishika madaraka baada ya baba yake Gnassingbe Eyadema kufariki dunia, ambaye alikuwa ameitawala nchi hiyo kwa muda wa miaka 38. Waandamanaji hao pia wanataka marais wa nchi hiyo washike madaraka kwa mihula miwili tu. Katika ripoti kuhusu itikadi kali katika bara Afrika, shirika la mpango wa maendeleo la Umoja Mataifa linasema wale wenye kiwango cha chini cha elimu ya dini wanaelekea zaidi kujiunga na makundi ya wakereketo wa Kiislamu wenye imani kali. Shirika hilo linasema kwamba limezungumza na watu takriban 500 ambao walikuwa wamejiandikisha kwa hiari na makundi ya wakereketo kama vile Boko Haram Nigeria na Al-Shabaab nchini Somalia. Mbunge wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amepigwa risasi na kujeruhiwa vibaya na watu wasiojulikana nje ya nyumba yake. Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama cha upinzani Chadema amesafirishwa hadi mjini Nairobi, Kenya kupokea huduma za matibabu. Amepata majeraha mabaya kwenye mguu na tumbo. Picha zinazosambazwa kwenye mtandao ya kijamii inaonyesha gari la mbunge huyo likiwa limejaa alama za risasi. Ripoti za awali zinasema kwamba watu hao walimfuata kutoka majengo ya bunge na kumfyatulia risasi alipokuwa akitoka kwenye gari lake. Tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami kutoka afisi za Dar es Salaam ili aweze kutueleza zaidi. Sami, nini kipya kimeibuka kuhusiana na tukio hilo kutoka kwa hasa chama cha Chadema?
Dayo, kama ulivyosema, ni kwamba mbunge Lissu amepelekwa Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini tunafahamu kwamba hali yake imeboreka kidogo ukilinganisha na jinsi ambavyo alikuwa wakati alivyoshambuliwa kwa risasi akiwa pale nyumbani kwake.
Na familia yake wamesema chochote kuhusiana na habari hizi au bado hamjapata taarifa?
Bado hatujapata taarifa kutoka kwa familia yake, lakini jumbe za kumtakia heri zimekuwa nyingi sana. Ukipita katika akaunti ya Twitter utakutana na watu wengi sana wamemtumia taarifa za pole, wanamwombea kwamba apone haraka. Tumeona hata Rais Magufuli pia naye amemtumia salamu za pole, amesema ameshtushwa na tukio hili na hata amewataka polisi na vyombo vya usalama kwa ujumla wawafuatilie watu hao waliompiga risasi na baadaye wafikishwe katika vyombo vya sheria.
Na kisa hiki Sami kina umuhimu wowote au umuhimu gani, uhusiano gani na kazi anayofanya Tundu Lissu?
Kwanza tukio lenyewe tulimeshtua watu wengi kwamba kama mwanasiasa mtu maarufu kama huyu anaweza kupigwa risasi mchana kweupe akiwa nyumbani kwake, ni jambo ambalo linashtusha sana kuhusiana na swala la usalama kwa ujumla. Lakini Tundu Lissu anafahamika kama ulivyosema, ni mbunge, ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, ni mwanasheria mkuu wa Chadema, lakini ni mtu ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa sana pia kwa serikali na watu wengi wamepata taarifa nyingi kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea nchini kupitia yeye. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwa kweli ana umuhimu mkubwa sana katika siasa hizi za hapa Tanzania.
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli ni tukio kubwa na limeshtua wengi.
Asante Sami kwa taarifa hiyo, lakini kabla hujaondoka tumepata taarifa nyingine hivi punde kutoka kwamba Waziri George Simbachawene amejiuzulu. Inafahamika kwamba alitajwa katika ripoti iliyochapishwa baada ya uchunguzi kufanywa kuhusiana na kashfa ya uchimbaji madini. Labda tueleze nini kimesababisha au nini kimetokea leo?
Leo kuna ripoti nyingine mbili ambazo zimewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Sasa tofauti na zile kamati ambazo zilifanywa miezi michache iliyopita ambazo zilikuwa zimeundwa na rais mwenyewe, kamati hizi ambazo ziliwasilisha ripoti zake leo zilikuwa zimeundwa na bunge. Sasa baada ya kufikisha taarifa zake au kusoma kwa taarifa hizo bungeni jana, leo walimkabidhi rais, na kwa kweli kuna mambo mengi sana, uvunjaji wa sheria, wizi mkubwa sana umetokea katika sekta hii ya viwanda, ya madini hasa almasi na Tanzanite. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akasema wale wote ambao wametajwa katika ripoti hizi basi wawajibike, kwa sababu uchunguzi hauwezi kufanyika wakati ambapo bado wapo katika nafasi zao. Kwa hivyo ndio maana tunasikia sasa baadhi ya maofisa wanajiuzuru.
Asante sana.
Shukran. Ni Sammy Awami, mwandishi wa BBC akiwa jijini Dar es Salaam hapo. Shukran sana. Mimi naitwa Dayo Yusuf kutoka Dira ya Dunia, idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiwa hapa London. Usende mbali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu: juhudi za kuwasaidia watu walioathiriwa na kimbunga Irma kilichokumba visiwa vya Caribbean zimekuwa zikifanyika. Ufaransa, Uholanzi na Uingereza wote wamepeleka misaada ikiwa ni pamoja na makundi ya waokoaji. Kimbunga hicho sasa kinaelekea Cuba na Florida. Mbunge wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amepigwa risasi na kuumizwa vibaya na watu wasiojulikana nyumbani kwake mkoani Dodoma. Bwana Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama cha upinzani Chadema amesafirishwa jijini Nairobi kupata huduma za matibabu. India ni ya tano yenye uchumi mkubwa duniani na inazidi kukua, lakini huduma ya ulezi wa watoto bado ni wachache wanaweza kumudu. Wale wanaofanya kazi ndio wanaopata shida zaidi, na mara nyingi kina mama hulazimika kuacha kazi ili waweze kuwalea watoto nyumbani. Lakini sasa sekta chache za kibiashara zinajaribu kuwazuia kuacha kazi wafanyakazi wao wanawake kwa kuweka kituo cha kuwatunza watoto na pia kuwapatia elimu watoto hao katika maeneo ya kazini. Suluma Kasim anatusimulia.
चल डोकं विचार, चला शाळा जायचं पटकन.
Maisha ya mjini ni magumu, lakini ndio maisha waliochagua Chaya Kandare na mume wake.
दूध प्यायचं तुला समृद्धी?
Mwaka mmoja na nusu uliopita walihamia Mumbai kutoka kijijini kwao kutafuta ajira.
झाला ना छान पडला ना भात समृद्धी? हो समरू,
Waliwacha watoto wao watatu kijijini kwao wakiangaliwa na kutunzwa na jamaa zao.
चला शाळेत समृद्धी.
Lakini hapa wako katika hali ya upweke, na Chaya na mume wake hawawezi kabisa kuishi bila kufanya kazi.
अरे बापरे, चला sandal आणूया. कुठे सँडल समृद्धीची? मी जर का काम नाही केलं तर कसं होणार?
Ikiwa sitofanya kazi, tutaishi vipi?
आणि माझी 140 रुपये हजेरी असते कंपनीची, आणि मग त्याच्यावर खूप काही धकतं घरामध्ये, काम करते म्हणून.
Tutalipa vipi kodi? Tutanunua vipi chakula au kuwasomesha watoto wetu? Sisi ni maskini na inatubidi sote wawili tufanye kazi ili tuweze kuishi.
Ni kitu cha nadra sana nchini India kwa mwajiri kulipia sehemu ya fedha ya huduma ya kuwatunza watoto. Chaya amebahatika kupata msaada huo kutoka kwa mwajiri wake. Kumekuwa na pendekezo la kulazimisha kampuni ambazo zina wafanyakazi zaidi ya 30 kuwa na sehemu ya kuwatunza watoto ndani ya majengo ya kazi.
My contractors and their labor stayed on the sites, didn't want to go anywhere else, so there was no mobility.
Wahandisi na wafanyakazi wangu wanaishi katika eneo hili na hawakutaka kwenda kuishi kwingineko. Hakuna mambo ya kuhamahama, mafunzo ya wafanyakazi, hakuna shida ya wafanyakazi na watoto wao wanaishi vizuri.
So training of labor did not have to take place. The health of the children and therefore the workers was much improved.
Wakati Wahindi wengi wakiondoka kutoka katika familia zao kubwa, kampuni nyingi zimeanza kufikiria kutoa huduma ya kuwatunza watoto. Kwa wengi kama Chaya, ambaye hawezi kabisa kuacha kazi yake, huduma hii ni kitu muhimu sana kwake. Suluma Kasim, BBC.
Naam, barua ni njia ya mawasiliano ambayo kwa miaka mingi imesaidia mamilioni ya watu kupitisha ujumbe kote duniani. Lakini ujio wa teknolojia na dijitali umechukua nafasi ya sanaa hii ambayo sasa inasahaulika. Lakini kuna watu ambao barua ndio njia pekee wanayozungumza na jamaa na marafiki. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anaelezea thamani ya barua kwa raia wa nchi nyingine waliofungwa jela katika gereza la wanawake la Lang'ata jijini Nairobi.
Fursa ya kuandika na kupokea barua huwapa wafungwa wengi wa Lang'ata nafasi ya kujua yanayoendelea nje ya kuta zinazowazuia.
Habari yako John, nimefurahishwa sana wakati ule mlikuja kunitembelea huku hapa prison. Kuandika barua si kitu unafikiria dakika moja tu, ni kitu unapanga ndani yako kwa kichwa na kwa roho, ndio utume barua.
Wafungwa raia wa Kenya wanaweza kuruhusiwa kupiga simu, lakini wanaotoka nchi za nje hawawezi, na hivyo kila barua wanayoipokea wanaithamini na kuilinda sana.
Ni mara nyingi huwa narudia sana kuisoma hizi barua ninazo receive, kwa sababu kama tukiwa hapa ndani kuna muda mwingine unaamka tu haujisikii, hauna furaha. So the only thing ambayo inani keep kuwa kwamba usi give up ni kuchukua hii barua na kusoma yale maneno yote ambayo ameandika, na yananipa moyo.
Itachukua siku 2 au 3 kwa mtu katika eneo lingine nchini Kenya kupata barua ambayo imetumwa kutoka Nairobi, na hata muda zaidi ikiwa barua hiyo inatumwa nje ya nchi. Ujio wa teknolojia pamoja na muda ambao unachukua mtu kupata barua yake umechangia kupunguka kwa uandishi wa barua.
Ukaguzi na usafirishaji wa barua ndio huchukua muda mwingi zaidi na kufanya barua kuchelewa. Watu wengi sasa wanatumia barua pepe na mitandao ya kijamii kuwasiliana kwani ni haraka.
If you look at, for instance, 10 years ago, last year we did 70 million letters.
Mwaka jana watu walituma barua milioni 70 kupitia posta yetu, lakini ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunasafirisha barua zaidi ya milioni 200, na idadi hii itazidi kupungua ikiwa watu hawatarejelea sanaa ya uandishi, hasa kizazi cha leo.
If you work backwards, we must have been doing 100, 200 million letters. Out of writing.
Miaka iliyopita, mawasiliano kwa njia ya barua iliaminika sana. Barua zilibeba siri za serikali na ilikuwa ndio nusu ya kuonana kati ya wapenzi waliotengwa na vita. Leo posta zimebaki tulivu na ni moja ya maeneo inayoonekana kutelekezwa. Masi Juma, BBC, Nairobi.
Hii ni BBC London. Naam, karibu tena Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni habari za michezo sasa, na ni rasmi kuanzia msimu ujao dirisha la usajili litafungwa saa 11 jioni Alhamisi ya mwisho kabla ya msimu wa ligi kuu ya England kuanza. Hii imeamuliwa katika kura ya leo ambapo klabu za ligi kuu ya England zimetaka mabadiliko haya yatekelezwe kuanzia msimu ujao wa mwaka 2018 hadi 19. Mameneja wamekuwa wakilalamika kwamba wachezaji kuruhusiwa kuhama ndani ya msimu na vuruga matayarisho ya vilabu. Vilabu 14 ndizo zilizounga mkono uamuzi huo, 5 vikapinga na klabu moja ikasusia kura. Ligi zingine zimedokeza kwamba huenda wakaamua nao kufuata mkondo huo wa England, lakini bado wanashauriana. Afrika Kusini wanatarajia kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa FIFA kutaka mechi irudiwe ya kufuzu kombe la dunia kati yake na Senegal kutokana na madai kwamba mwamuzi alishawishi matokeo ya mechi. Afrika Kusini ilishinda mechi hiyo kwa kuichapa Senegal 2-1 wakiwa nyumbani mwezi Novemba. Katika mojawapo ya magoli, mwamuzi Joseph Lamptey alitoa penalti haramu ya kugusa mpira kwa mkono, japo ilibainika baada ya kutizama picha za video kwamba mpira ulimgusa mchezaji wa Senegal goti na wala sio mkono. Kisha alikubali bao lingine lililopigwa kwa haraka alipokuwa akiwazungumzia wachezaji wa Senegal. Refari huyo Lamptey amepigwa marufuku ya maisha. Hata hivyo, Afrika Kusini wala Senegal hawajaelekezewa lawama zozote. Shirikisho la soka Afrika Kusini SAFA linasema kwamba linataka kupewa majibu na FIFA juu ya uamuzi waliochukua. Na habari zaidi za mchezo au kuhusiana na habari hizo, kocha wa Mali Alain Giresse amejiuzulu wadhifa wake siku chache tu baada ya kubanwa sare ya bila bila na Morocco katika mechi yao ya kutafuta kufuzu kwenda Urusi mwaka ujao. Kichapo hicho bila shaka kilivunja matumaini ya Eagles hao kufuzu kombe la dunia. Matokeo hayo yamewacha Mali sasa na pointi 2 kutoka kwa mechi 4 katika kundi C, ikiwa ni pointi 5 nyuma ya viongozi wa kundi hilo Cote d'Ivoire. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 65 amekiri kwamba inafikia wakati kama kocha analazimika kutambua akifika mwisho. Kocha Alain aliwahi kuchezea Ufaransa kiungo cha kati, na kumbuka amefundisha pia timu za taifa za Gabon, Senegal na huko Morocco pia amechezea timu ya Al Safar. Naam, ni hayo katika michezo, lakini sasa hebu tuingie basi katika ulingo wa mitindo, ambao mtindo wa mavazi hutambuliwa kwa kuwafanya watu nadhifu au kuwa wanakwenda na wakati. Khadija Mwanamboka kutoka Tanzania ni mbunifu mitindo maarufu katika fani hii na atumia taaluma yake sio tu kama ajira bali anaitumia kuwasaidia watoto yatima na wanaougua maradhi yasiyotibika. Amezungumza na Zuhra Yunus. Kwanza anaeleza anatumia nini katika ubunifu wake wakati wa kushona nguo.
Ni kutumia vitambaa vya nyumbani, yani vitenge, kanga, batiki kwa kutengeneza nguo, lakini kwenye mitindo ya kisasa.
Ni jinsia gani hasa ambayo unabuni zaidi?
Kwanza wanawake, nikaenda kufanya ya wanaume, and then nikaja ya watoto, nguo za watoto, lakini kutumia vitambaa hivyo hivyo, vitenge, kanga, batiki, yeah.
Unadhani Waafrika au tuseme umetoka Tanzania wanathamini wabunifu wa mavazi wa nyumbani?
Kipindi hicho ilikuwa kitu kipya sana Tanzania, mambo ya fashion designing, unaona. Lakini kwa sasa hivi na farijika sana napoona Watanzania wanathamini, kuthamini manake pia kuwa tayari kulipia kiasi ambacho mbunifu amekihitaja kwako wewe kwamba ukilipie kwa lile vazi. Kwa hiyo I mean, kama ukithamini huwezi kukilipia. So mi naona wameona thamani ya wabunifu, wameona thamani ya nguo na wanazivaa kwa upendo na faraja kwamba ni kitu kimetengenezwa Tanzania.
Kwa hiyo unaweza kusema kazi yako inalipa kwa Tanzania.
Kwa sasa yes, yeah, sana.
TMH au mwenyewe kwa kirefu unavyoita Tanzania Mitindo House ina malengo gani hasa?
Tanzania Mitindo House nilipofikia miaka 10 kama mbunifu, nikaona tunatakiwa turudishe katika jamii inayotuzunguka na hususan watoto. Kwa hiyo nikasikia kwamba kuna watoto ambao wanaishi na virusi vya HIV na wanakwenda kwenye hospitali za serikali kupatiwa dawa za ARVs, lakini wanakuwa kwenye hali duni sana. Hiyo nikawa nafanya show za watoto, nakusanya pesa, nanunua vyakula na wapelekea pale hospitali kwenye vile vituo, wanapewa wale watoto.
Kwa hiyo unawagharamia we mwenyewe.
Yes, natafuta mimi sasa hela. Kama hamna hela inabidi nitoe mfukoni mwangu, kwa sababu huwezi kuambia mtoto leo huwezi kula, hajapatikana mfadhili wa chakula.
Tukiangalia vitambaa vinavyotumika, unakuta wakati mwingine watu ukisikia Afrika unaanza kuwaza zile za Nigeria, mabazee na nini. Kwa wewe unavyofanya shughuli zako, ni rahisi kujua kwamba hichi kitambaa ni cha Mtanzania na kimebuniwa na Mtanzania?
Mimi napendelea sana kanga kwa sababu I think ni vazi tunalitumia sana.
Kwa sasa Dar es Salaam, mitindo gani inavuma?
Sana unakuta mtu anataka nguo iwe na mshono wa ki western manake, lakini kitambaa kiwe cha Kiafrika.
Umewahi kuuza bidhaa zako nje ya nchi?
Personally bado sijaanza kuuza, lakini lengo ni mwaka huu niwe nauza, na ndio maana nafanya inaitwa ready to wear, yani nguo zinakuwa tayari. Kwa hiyo ni rahisi, mtu anachagua tu unamuuzia, na bei ya hiyo inakuwa kidogo nafuu.
Khadija Mwanamboka akizungumza na Zuhra Yunus. Tumeuliza katika mtandao wetu wa kijamii, je, unakumbuka vipi masala ya barua? James Manase anasema yeye aliandika kipindi cha nyuma kwa minajili ya mawasiliano ya ndugu jamaa na marafiki. Hivi kwa sasa labda kwa lengo la maombi rasmi, mfano ajira au elimu peke yake ndo anatumia barua. Abusara Hussein anasema salamu sana, baada ya salamu, mimi ni mzima, hofu na mashaka ni juu yako. Natukumbusha mengi. Ikiwa kuna kitu umesahau, unaandika barua tena upya, halafu unanunua stamp ya posta, yote ni zilipendwa. Mzee wa kijiji anasema niandike barua niende mpaka posta ninunue stamp nisubiri nilimwandikia pengine aje mazishi baada ya miezi miwili huko. Anasema mtandao ndio umempunguzia basi balaa hizo. Wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo kama unavyoona ni @BBC Dayo Yusuf. Na hatimaye wapenzi 24,000 wameoana katika hafla ya harusi kubwa. Hebu tizama hapa. Wote hawa waumini wa kanisa moja lijulikanalo kama Unification Church, na ni harusi ambayo inatumika kama maadhimisho ya mwanzilishi wao. Itabidi basi tukomee hapa, tunatakia wote kila la heri. Tukutane kesho sana wakati kama wa leo. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.